Na hatimaye Rais wa Marekani Joe Biden amethibitisha kuwa hatogombea tena katika uchaguzi wa rais wa mwezi Novemba dhidi ya Donald Trump baada ya shinikizo kuzidi ndani ya chama chake cha Democratic. Na hii ni baada ya wiki kadhaa za uvumi kuhusu hilo. Siku ya Jumapili, Julai 21, Biden alitangaza kuwa anakaa kando kutoka kwenye kinyang'anyiro cha urais wa Marekani 2024 na kusema, "Imekuwa heshima kubwa maishani mwangu kuhudumu kama rais wenu. Na ingawa imekuwa nia yangu ya kutaka kuchaguliwa tena, naamini ni kwa manufaa ya chama changu na nchi yangu mimi kukaa pembeni." Rais huyo mwenye umri wa miaka 81 amekuwa akikabiliwa na wito wa kusitisha kampeni tangu mdahalo dhidi ya Donald Trump wiki 3 zilizopita, ambapo alionekana kuwa dhaifu akipambania kueleweka. Kabla ya taarifa ya Jumapili, hata hivyo, Biden alijaribu kuonesha ukaidi na kutupilia mbali miito hiyo. Wakati akithibitisha kuwa hatashindana na Trump katika uchaguzi wa Novemba, Biden ameashiria kuwa atasalia kama rais hadi mwisho wa muhula wake. Biden alizaliwa Novemba 20 mwaka 1942 huko Scranton, Pennsylvania, Marekani. Ni rais wa 46 wa nchi hiyo. Kabla ya kuwa rais, aliwahi kuwa mbunge wa Senate ya Marekani akiliwakilisha jimbo la Delaware kuanzia mwaka 1973 hadi mwaka 2009. Mwaka 2009 hadi 2017 alikuwa makamu wa rais wa Marekani chini ya Barack Obama. Mwaka 2008 Obama alimchagua Biden kama mshirika wake na alikuwa mshauri wa karibu wa Barack Obama katika kipindi chote cha mihula miwili kama makamu wa rais. Mnamo March mwaka 2019, Biden alitangaza kugombea nafasi ya rais wa Marekani mwaka 2020. Biden alishinda uchaguzi mkuu mnamo Novemba 2020 dhidi ya rais aliyemtangulia Donald Trump. Sasa baada ya jana kuthibitisha kuwa anajiondoa katika kinyang'anyiro cha urais, Biden alimuidhinisha makamu wa rais Kamala Harris kuchukua nafasi yake. Alisema kumchagua Harris kama makamu wa rais ulikuwa uamuzi bora zaidi ambao ameufanya. Namnukuu, "Leo nataka kumuunga mkono kikamilifu na kumuidhinisha Kamala kuwa mteule wa chama chetu mwaka huu. Wanademokrati, ni wakati wa kuja pamoja na kumshinda Trump," alisema Biden. Harris mwenye umri wa miaka 59 alijitosa katika siasa baada ya kupanda vyeo na kuwa mwendesha mashtaka mkuu wa California wakati wake katika ikulu ya White House. Hata hivyo, hakufanya mengi kuinua wasifu wake wa umma. Alionekana kuwa katika kivuli cha Biden na kushambuliwa na chama cha Republican kuhusiana na juhudi zake za kuzuia mmiminiko wa wahamiaji wanaowasili kutoka Mexico. Harris hata hivyo ana faida zaidi ya wagombea wengine wanaowezekana kwa sababu ya uwezo wake wa kuzitumia fedha za kampeni ambazo tayari amechangisha na Biden. Kampeni hiyo hivi karibuni iliripoti kuwa na kiasi cha dola milioni 91 fedha zake mwenyewe, huku kamati ya kampeni za washirika zikifanya kiwango jumla kuwa zaidi ya dola milioni 240. Pesa hizo zinaweza kuwa muhimu katika mbio dhidi ya kampeni ya Trump. Baada ya maamuzi ya Biden, kiongozi wa wengi katika baraza la Senate Chuck Schumer ametoa pongezi kwa rais wa Marekani Joe Biden baada ya uamuzi wake wa kutowania muhula wa pili katika uchaguzi wa rais wa Novemba. Amesema Schumer kwamba Joe Biden amekuwa sio tu rais mzuri na kiongozi mzuri wa sheria, lakini ni binadamu wa ajabu sana, alisema Schumer. Kwa upande wa pili, mpinzani wake mkuu kutoka chama cha Republican Donald Trump ameandika kupitia mtandao wake wa kijamii kuwa rais wa Marekani Joe Biden hakupaswa kugombea muhula wa pili. Trump alitoa maoni hayo muda mfupi tu baada ya Biden kusema kuwa anajiondoa katika kinyang'anyiro cha kuwa rais ajaye wa Marekani na kumuidhinisha makamu wake Kamala Harris kuwa mgombea wa Democrat. Mrepublikani huyo alikwenda mbali zaidi akihoji uwezo wa Biden kusalia kwa muda uliobakia wa muhula wake. Ameandika Trump kupitia mtandao wake wa kijamii wa Truth Social kuwa Joe Biden mpotovu, hakufaa kugombea urais na kwa hakika hafai kuhudumu na hakuwahi kamwe. Tutateseka sana kwa sababu ya urais wake, lakini tutarekebisha uharibifu ambao amefanya haraka sana. Trump pia alifanya mahojiano na CNN na kuliambia shirika hilo la utangazaji la Marekani kwamba anadhani ni rahisi zaidi kumshinda makamu wa rais Kamala Harris kuliko ambavyo ingekuwa kumshinda Biden.
Hayo ni katika mengi yanayoendelea huko Marekani kuelekea uchaguzi mkuu wa urais unaotarajiwa kufanyika Novemba mwaka huu. Kila la heri kwao. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe chaneli yetu ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Mimi ni Zainab Mtima, hadi wakati mwingine.